Ikitajwa El Clasico, majina ambayo yanakuja mwanzo mwanzoni tu, basi kwa hapo katikati ilikuwa Lionel Messi pamoja na Sergio Ramos. Rivalry ya hawa viumbe wawili ilikuwa ni ya moto sana. Vijana walipokutana ilikuwa ni kama vita, game nyingi sana. Sergio Ramos alijikuta anapata kadi. Utakumbuka ile kadi ya mwaka 2010 miongoni mwa kadi nyekundu za kuzungumzwa sana. Lakini pia Lionel Messi pia alikuwa ashikiki akiwa magician humo ndani, Sergio Ramos akiwa yeye ndo kama mzuiaji kwa Lionel Messi. Cheza rafu za kutosha, wameshagombana sana ndani ya uwanja. Kuna muda ambako anamuona Lionel Messi anakuwa furious mbele ya Sergio Ramos, lakini hawa jamaa story yao imekuja kuwa na mwisho mzuri sana, kwa sababu mwaka 2021 mara baada ya Sergio Ramos kuspendi kadi yake yote na klabu ya Los Blancos alikwenda kujiunga na vijana wa Paris Saint-Germain, lakini wiki chache tu baadaye pia Lionel Messi akaenda kujiunga na Paris Saint-Germain. Mwanzoni hawakuonekana kuwa na uhusiano mzuri, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda wakajikuta wanapambania timu moja, lakini pia wanapambania makombe, wakashinda ligi 1, lakini pia wakashinda baadhi ya vikombe pia wakiwa pamoja. So Sergio Ramos na Lionel Messi wale ndio walikuwa pure El Clasico rivalry ambayo pengine tunatamani kuiona kwa sasa. Sasa wewe niambie, labda unaona ni nani anakwenda kwa Lionel Messi pale FC Barcelona na nani anakwenda kwa Sergio Ramos pale Los Blancos?